Baba wetu uliye juu mbinguni, ninakutukuza, ninakuabudu. Jehova, tazama wakati kama huu, ninakushukuru kwa yote ambayo umetenda katika maisha yetu, katika maisha ya mtazamaji wangu. Ebeneza, umetupa uzima wa bure, umetupigania, tumesafiri Baba, tumerudi tukiwa salama. Baba, tumetumia vyombo vimeumbwa na mikono ya mwanadamu, haujakubali tukaweze kuangamia. Elishadai, tunasema tu ni asante. Hii uhai ambayo tuko nayo sio kwa ajili ya ujanja wetu, sio kwa ajili ya kukula na kukunywa, lakini yote ni kwa ajili ya nguvu zako, na ndiposa ninasema tu ni asante. Baba, ninakushukuru kwa yote ambayo umetenda hata taifa letu la Kenya na hata zile mataifa zote ambazo watazamaji wananitazama. Ebeneza, ni wewe umewalinda na ni wewe Jehova umewafanya jinsi walivyo. Baba, ninasema tu ni asante. Ebeneza, kukula kukunywa Baba sio kwa sababu ya kufanya kazi sana, lakini yote ni kwa ajili ya neema yako. Na mfalme wa amani, ninasema tu ni asante. Tazama wakati kama huu Jehova, ninajua watu wananitazama wakiwa sehemu mbalimbali, mwingine anasafiri, mwingine ako sehemu ya kazi, mwingine ako kwa nyumba, mwingine anashindwa ataanzia wapi because hana kazi na hana mahali pa kukimbilia. Ebeneza, kimbilio lake ni wewe tu Jehova. Ninakabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako, mahali popote wapendwa wako wananitazamia, iwe ya kwamba wako na tatizo kwa ndoa, Baba leta upendo katika hiyo ndoa. Ninaomba ukaweze kuwapigania, ukaweze Jehova kutenda jambo kwa ajili yao. Baba tenda, maana wanakuhitaji. Mwingine ni mgonjwa ako pale Mbagathi Hospital, mwingine ako Kenyatta, katika sehemu yoyote ya hospitali ambao wako, Baba wakumbuke na uwatende mema. Wale hawana kazi, Jehova wapatie kazi. Wale Jehova wako na matatizo, matatizo ya kimwili, magonjwa, ulemavu, Baba tenda jambo katika maisha yao. Baba tazama, kuna wengine Baba wamekataliwa katika familia zao. Ebeneza, ninaomba ukaweze kuwakumbuka, na mfalme wa amani, sifa na utukufu itaweza kurudia. Pokea sifa na hata utukufu. Wazazi wetu Baba wasaidie, wapiganie chochote ambacho wanahitaji ukaweze kuwapa. Kama ni chakula, Jehova tufungulie njia tuweze kusaidia wazazi wetu, tuweze kusaidia mandugu zetu ambao wako chini, maana Jehova neno lako linasema pasipo upendo Baba tutakuwa kitu bure. Na Jehova hatuwezi sema tunakupenda kama hatupendi walio karibu nasi. Ebeneza, tusaidie, tupe neema ya upendo. Jehova, tupe neema ya upendo, tuweze kupendana, tuweze kutakiana mema, tuweze kuwaziana mema. Watazamaji wangu, Ebeneza wabariki, bariki huyo mama, bariki huyo mzee, huyo kijana na hata huyo baba ambaye ananitazama. Ebeneza mubariki, Ebeneza muinue, chochote ambacho anahitaji mfalme wa amani mupatie. Kama ni kazi, Baba mupatie, maana Jehova unaweza. Wengine wako na watoto wanahitaji school fees, wanahitaji wakule, wanahitaji wavae, na Jehova hata wengine wangetamani wakufanyie kazi, wasupport huduma yako, lakini Jehova hawana kitu cha kusupport nayo. Baba wafungulie njia. Baba, watu wako wanapokuwa na pesa, Ebeneza wataweza kusupport huduma, wataweza kupeleka injili katika sehemu tofauti. Ebeneza wasaidie. Hata huyo mtumishi wako ambaye ananitazama, Ebeneza, tazama ile ugumu ambayo anapitia. Mwingine ni matatizo, changamoto katika huduma. Ebeneza msaidie. Vile ulikumbuka Ayubu, Ebeneza pia mkumbuke. Vile ulikumbuka Hannah ukampatia mtoto, Ebeneza tazama huduma zingine Baba zimeingiwa na utasa, lakini ninajua mfalme wa amani kuna jambo unaenda kutenda. Huyo Uzia ambaye anazuilia Jehova mtumishi wako kukuona, ninaomba Baba akaweze kukufa sasa hivi, vile ya kwamba Uzia alikufa katika maisha ya Isaya akaweza kukuona. Hata huyo mtumishi ule Uzia ambaye anamzuilia Baba anaenda kukufa na Jehova atakuona. Pokea sifa na hata utukufu. Ni wewe tu, zidi kuabudiwa, zidi kuhimidiwa. Katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Shalom, shalom.